Wakenya, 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 nawaita mara tatu popote mulipo. Niliwaambia niacheni kazi, ninajiandaa, niko na watu, mutupe nafasi ya kukuja na kumtoa motherfucker Bwana Ruto na kirende yake yote. Wacheni kwenda kwa street, kwa sababu Ruto Raila wameweka RSF, wameweka jeshi la Uganda intelligence kuja kuangamiza. Mimi nilijitolea kwa hali na mali wa Kenya, nilijitolea kukufa kwa ajili yenu, nilijitolea kushikwa kwa ajili yenu, nilijitolea kuwapeleka State House, lakini sikujitolea kwa nchi yangu ili muwawe, ili mpigwe binduki. Wa Kenya, na waita mara ya tatu wa Kenya, na waita tena wa Kenya, msifanye mimi nikalia na uwezo niko nayo. Wao wamezoea maandamano, kwa sababu mzee wa maandamano wanakula naye kwa kiti moja, wanakula naye kwa meza moja, wanalala naye kwa kitanda moja. Kwa hivyo nataka niwaambieni Wakenya, wacheni kupoteza muda, niacheni nafasi. Chakula tunaiandaa, tutakuja wakati wowote, tutafika na mtafurahi. Mmeona Ruto vile anavyocheza na Wakenya, mmeona vile wanacheza na maisha yenu, vile anawacheza na akili zenu. Mpaka leo commissioner wa IEBC hayuko. Ina maana kwamba uchaguzi hakuna. 2027 uchaguzi hakuna. Ruto amekaa chini, amekaa chini na Cleo Malala, amekaa chini na Bwana Gachagua, amekaa chini na Bwana Kalonzo Musyoka, amekaa chini na Matiang'i, amekaa chini na Maraga, ili wawachezee akili. Lakini ukweli wa mambo wa Kenya, hakuna uchaguzi. Ruto ameamua kukaa kwa State House miaka zake zote. Kwani State House ni ya kwake? Kwani katiba ni ya kwake? Kwani mahakama ni yake? Tunamjua kwamba amevuruga Kenya. Na mara nyingi nilikuwa naambia wanajeshi kwamba wacheni kumsikiza huyu mfala, wacheni kumsikiza huyu bwenyenye. Wanajeshi wako wananielewa. Ni nchi gani ambayo inapeleka wanajeshi kukula, kutumia pesa zao, kununua madawa kwa pesa zao? Wakenya, amkeni, amkeni, wacheni kulala, wacheni kuenda kwa maandamano. Naongea hivi nikikasirika. Wacheni kuenda kwa maandamano, sio kuzuri. Maandamano tuachie sisi wanajeshi kwa wanajeshi, tupigane marisasi, tuuane, kwa sababu hiyo ndio kazi yetu. Kazi yenu ni kukaa nyumbani, wacheni kwenda maandamano wa Kenya. Polisi wenzangu, mnatumika vibaya na mnajua kwamba hata nyinyi mnaumia, na niliwaambia kwamba mimi nawatetea ili mupate haki zenu. Leo hii Haiti wanajeshi wetu wote wameshindwa nguvu.
Ina maana kwamba Waganda ndio wanaenda huko kukomboa Wakenya ambao wako Haiti. Wangapi wameuawa huko na marisasi? Lakini hakuna haki mwanajeshi. Kwa hivyo wanajeshi, jitengane na Ruto, jitengane na hiyo serikali, mkae kando, mtusubiri sisi tukifika Kenya, muungane na sisi tupendue nchi hiyo. Wakati imefika wanajeshi wenzangu, there is no time for wasting. There is no time to listen to the civilian government. There is a time kuleta mapinduzi. Nothing much. Hatuwezi kuuawa kwa sababu ya mtu mmoja. Hatuwezi kuuawa kwa sababu ya watu wachache. Eti kuna demokrasia. Mimi nimesema, serikali imesema kwamba hiyo serikali lazima tuivunje, vunje, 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 vunje.
Yes, Ruto, tunaona mambo mengi sana yanafanyika Kenya, lakini usione kwamba sisi ni wajinga. Tunaona vile unaua watoto wa watu na bado unazidi kuua watoto wa watu. Hao watoto ndio wanajeshi wa kesho. Hao watoto ndio viongozi wa kesho. Hao watoto ndio marais wa kesho, na hao watoto ndio wazalendo wa kesho. Leo hii unatumia dola ya polisi kukandamiza haki ya Wanakenya. Unatumia dola ya polisi kuumiza, kuleta maumivu makali ndani ya nchi. Unatumia dola ya polisi kwa manufaa yako wewe. Ruto, haukuchaguliwa na dola ya polisi, haukuchaguliwa na dola ya jeshi, haukuchaguliwa, narudia, na dola ya polisi. Ulichaguliwa na wananchi, ulichaguliwa na wananchi. Lakini mahali nafikia, na mimi nasema hivi kama Mosquito, mahali nafikia, wewe Bwana Ruto, wewe Bwana Raila, wewe Bwana Kalonzo, wewe Bwana Gachagua, wewe Mama Karua, wewe Bwana Uhuru Kenyatta, hii government yenyu, hii government yenyu naikujia wewe Ruto, na kukujia wewe, whether you like it or not, ni lazima mizizi ya Moi nitoe, na sitaitoa peke yangu, nitaitoa na vijana wenzangu, tukiamua kwamba njia ni moja, njia Ruto must resign, njia Raila must resign, njia Kenyatta must resign, njia Mama Ngina must resign, njia Gachagua must resign, njia Kalonzo Musyoka, Mudavadi, Wetangula au Brunyenye wote must resign. Mimi nataka niwaambieni kitu kimoja, kwamba maisha ya wananchi sio maisha ya mtu mmoja. Nataka niwaambieni kitu kimoja, kwamba katiba ya nchi sio katiba ya mtu mmoja. Nataka niwaambieni kitu kimoja, kwamba nchi ya Kenya sio nchi ya mtu mmoja, ni nchi ya watu wengi. Kwa hivyo sauti ya watu wengi inakuja, sauti ya watu wengi inakuja. Ruto, Ikulu lazima nikutoe. Ruto, wanajeshi wako wote lazima niwaue. Ruto, mapolisi wako wote lazima wakule mchanga. Nimekuona mimi, I am coming for you.